Ondoa mazoea ili uendelee kumuona Mungu maeneo yote. Neno mazoea ni nini? Mazoea ni hali fulani ya mtu kukizoelea kitu na kukiona ni cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuzoea jambo fulani alafu kwako ukaliona hili jambo ni la kawaida wakati silo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida, kabla sijasoma andiko, tunakuwa na mazoea ndani ya kanisa, kwenye kazi zetu, kwenye familia, na ndicho chanzo cha matatizo yanapoanzia hapo. Kwa hiyo ambaye utatoa sikio lako kusikiliza, na kama ulihudhuria tena Morning Glory narudia, isiishie tu kusikiliza, jaribu kulichukua liingie katika mfumo, likawa sehemu ya maisha yako, litakuletea faida. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Kutoka 24. Fungua Kutoka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Ninaomba nisome pointi hata pointi. Nikamstari karefu lakini nina maana kangu kukasoma kote, kuna kitu cha kuchukua. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Ninavyorudia hapa, kuna mtu naamini kuna kitu nataka uanze kupata. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndio damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake. Palikuwa na kama sakafu iliyofanyiziwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli. Nao wakamwona Mungu wakala na kunywa. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika, ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu, akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likawafunikiza mlima. Na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku 6. Na siku ya 7 akamuita Musa toka kati ya lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa umo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao umenifuatilia hapa, tunamjua mtumishi wa Mungu Musa ambaye Mungu alimuita kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana Israeli. Na baada ya Mungu kuona mateso ya wana wa Israeli ile miaka walioteswa, ndipo Mungu aliposikia kilio chao akamuita Musa mtumishi wake, Akamwagiza, nataka, kwa sababu kama mmeelewa neno la asubuhi, narudia kwenye Morning Glory, kuna kitu nataka tuendelee kupata ninavyoeleza. Kwa sababu Mungu yeye anafanya kazi na mwanadamu, ndio ile tunaambiwa kwa kadiri ya nguvu ifanyao kazi ndani yenu. Kwa hiyo alichotaka Mungu ni kuwaokoa wana wa Israeli, lakini lazima apatikane mtu mwenye nguvu ambaye Mungu atasaidiana naye kuwaokoa Israeli. Mtu huyo ambaye alikuwa ndio Musa. Kwa hiyo Musa alitumwa kuwaokoa watu, alifanikiwa, lakini katika kutembea nao mbele ya safari kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa anaendelea kumpa maelekezo Musa. Na walifanikiwa, kumbuka huku naeleza kwa nyuma ili nije point hii. Walifanikiwa mpaka kuvuka bahari ya Shamu na wale watu waliokuwa wanawazuia wakina Farao wakamezwa na maji. Lakini mbele huku ilibidi Musa kuna wakati alikuwa anaisikiliza sauti ya Mungu kumpa maelekezo jinsi ya kuendelea mbele na wale watu. Kwa hiyo akapewa maelekezo na Mungu awaache wale watu, yeye aingie mlimani ili Mungu akaseme naye aweze kushuka kuwaambia nini ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo alipoenda Musa ndio akawaaga hao wazee na hao akina Haruni na wengine niliowasoma hapa akina Nadabu. Kwa hiyo alipoondoka kule ndio tunaambua alikaa siku zake 40. Na wakati anawaaga akiwaambia walikuwa wanaitikia wote, kila Mungu atakachokuambia tutatenda na tutatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa akafanikiwa, akaenda siku 40 kwenda kusikia huko Mungu anachosema naye, ikiwepo na kumpa zile amri 10 ambazo aliziandika katika kibao. Sasa katika habari hii, kabla sijasema kanisa tunajifunza nini hapa, tunaona jinsi ambavyo Yoshua na Haruni hawakumzoea Mungu. Ninaomba nimtaje Yoshua na Haruni kwa sababu walikuwa ni watumishi wa Musa wasaidizi. Hawakumzoea Mungu, na wakati Musa anawaambia waliweza kutii. Wala hawajamzoea Musa, sio Mungu tu, hadi Musa mwenyewe hawakumzoea. Na ndio maana Mungu alionyesha utukufu wake kwa Musa ukaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani Musa alitenda mambo makuu sana? Ni kwa sababu wale watu hawakumzoea, na kwa sababu pia watu hawakumzoea Mungu. Yaani kuna vitu viwili, Mungu na mtumishi wa Mungu hawazoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 2, Biblia inatuelekeza nini? Na tunaona wale wazee wa Israeli walivyokuwa wanafanya kila kitu Musa alichokuwa akiwaambia kutoka kwa Mungu. Alijibu maneno yote ulionena Bwana, alionena Bwana kukwambia wewe, tutayafanyaje? Tutayatenda. Ndivyo alivyokuwa akijibu. Naenda taratibu ili mnielewe, kuna kitu nataka tupate na mimi napata. Tatu, neno la Mungu linatuambia nini? Na tunaona jinsi ambavyo watu hao walivyokuwa na uvumilivu. Hata Musa alipokaa mlimani siku 40, walikaa pale chini walimsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 4, neno la Mungu hapa linatuonyesha nini? Tunaona jinsi Haruni na Huri ambao walikuwa watumishi wanaomsaidia Musa walikuwa wakitii maelekezo ya Musa ili wale wazee wakiwa na maswali, maana waliambiwa wazee wakiwa na maswali wawaendee Haruni na Huri, au neno lolote kama Musa hayupo amuendee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile Pastor Myamba anatoaga maagizo, mkurugenzi akisema lolote ujue ni mimi nimefanyaje, nimeagiza. Hiyo nimetoa tu mfano. Sasa nakuja kwa kanisa, tunajifunza nini hapa? Naomba masikio yako yote. Hii nimetoa kwa maelezo. Sasa kanisa, tunachojifunza katika habari hii ili yani ya kwamba hatupasi kumzoea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatupasi kumzoea mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa anacheka na wewe, anafurahi na wewe, anakupigia simu mara nyingi, unapata muda unaongea naye, lakini epuka mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Epuka mazoea. Hichi kitu ndio kinachofanya watu wanasema nguvu ya Mungu haipo kwenye kanisa, haipo kwa mtumishi. Ni kwa sababu umemzoea. Tutaenda mbele utaona madhara ya kumzoea, maana wapo waliomzoea Yesu na hawakuona matokeo yoyote. Mpaka Yesu anapaa hawakuona faida yoyote. Sasa nini kwa Yesu ambaye ndio Mungu mwenyewe? Sasa mtumishi wa Mungu ni zaidi, Mungu akusaidie kulizoea neno, maana hatutapokea chochote endapo pia neno la Mungu ili Biblia utaizoea. Hatutapokea chochote.
Kama utachukulia tu vile tunavyoambia fungua Mwanzo, unafungua, unasoma, unaondoka bila kutafakari, bila kuacha liingie ndani yako, lilete mfumo, basi Biblia utaona kama umeshika gazeti la kawaida. Kwa hiyo hata Biblia kama hautaizoea ina uwezo wa kukujibu mambo yako endapo ukifungua una kitu unapitia kwa kutana na jawabu lako. Bwana Yesu asifiwe. Naenda taratibu, natamani mnielewe vizuri. Lakini namba mbili, kanisa tunajifunza nini? Ili tuendelee kuona utukufu wa Mungu, cha kwanza tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji. Kanisa tuko pamoja? Tunalolisikia kutoka kwa mtumishi na kuhakikisha tunalitendea kazi. Yanakuwa ni maisha yako na kutendea kazi neno unalolisikia madhabahuni kwa mtumishi yoyote anayepanda mahali hapa, minister yoyote atakayepata neema ya kupanda, ukimsikiliza yeye ni sehemu ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule kati ya maminista waliochaguliwa, hata kama sio minister akachaguliwa mwingine kwenye vijana, kwenye wamama, msikilize, sio yeye anayeongea, ni Mungu ananena kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa pia inatupasa tuwe wavumilivu ili kupokea kile mtumishi wa Mungu anasema. Ndio tunachojifunza, kwa sababu watu hawa walikuwa wavumilivu na ndio maana waliona kitu Musa alichotoka nacho kule juu. Lakini wavumilivu kupokea ile mtumishi wa Mungu amesema kwako binafsi au kwa kanisa, utafanywa kitu fulani, kuwa mvumilivu. Bwana ataenda kutenda hili, kuwa mvumilivu. Bwana ataenda kitu fulani kwa kanisa, kuwa mvumilivu. Huu ni mwaka wa la, kuwa mvumilivu. Haijalishi kwako umeanza na kilio, umeanza na msiba, kuwa mvumilivu. Mara nyingi vitu vya Mungu huwaga havikalilishwi kama unavyotaka. Vinaweza vikaja kama vibaya, lakini mwisho vina uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata yale maji machungu yalikuwa baadaye yakawa nini? Matamu. Ule mfano ndio maisha yetu halisi. Chochote kinachokuja kwa machungu, kwa maumivu. Mimi nina kitu ambacho najifunza kwamba unapoona giza ujue umepambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla sijaendelea kusoma kipengele cha pili, mimi napenda nitoe ushuhuda. Mimi nilipita giza fulani mwaka jana kwenye mwezi wa 11, 12, ambako baba nilikuwa namshirikisha, ndo alikuwa kama ananipa neno, ananiambia wala utapata shida, utakula, utafanyeje, maana nilikuwa sina kazi, sina nini. Kwa kibinadamu niliona kama giza fulani, lakini nilivyoingia kwa mtumishi wa Mungu, nasema msiwazoee watumishi wa Mungu, yani Mungu ameweka neema juu yao. Kwa hiyo nilivyoenda akawa akinipa neno, usiogope, utapata kazi tena nzuri sana na kitu kizuri, na utakula, hutakuja siku ukakosa chakula. Na ndivyo ilivyo. Ninakula, ninashiba na nisijawahi kukosa nauli, sijawahi kukosa ibada. Kwa hiyo nikawa naliamini neno la mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lile giza lililotanda, matokeo yake huu mwaka kweli ni walaa, nimeanza na nuru mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona chochote, sio wakati wa kukimbia madhabahu, ni wakati wa kujua mambo mema yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoona giza, jua mwanga unafanyeje? Unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba sasa tuende moja kwa moja tuone roho ya mazoea ilivyoanza kuwapata watu hawa hawa. Hawa niliowasoma. Hawa hawa walikuja wakamzoea Musa, walikuja wakamzoea Mungu. Nataka tuende kwenye pointi, fungua Kutoka, sogea mbele kidogo, 32. Nataka tupate pointi. Hawa watu wala sijaenda andiko lingine. Waliosema kila unachosema tutatenda, tutatii, tutafanya. Afu one nini kilitokea? Tuone leo ya mazoea ilivyoanza kuwapata watu hawa walikuwaje. Kutoka 32 1 mpaka 26. Mimi nitasoma vipengele vya juu kwa juu ili nifike kwenye pointi. Nitakapofanikiwa kuruka nitaruka, ila wewe kwa wakati wako soma yote 1 mpaka 26. Kama nitafanikiwa kusoma ni Roho ametaka, ila nitajitahidi kusogea sogea. Kutoka 32 1 mpaka 26. Kuna aliyepata? Naomba mikono ili tuende pamoja. Naomba nisome. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakao kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui aliyompata huko. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako ya Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu ya kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta katika nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatendea uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huu ulionao juu ya watu wako. Kumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli na watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watailisi milele. Na Bwana akaugaili ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nao maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa akipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipoyakaribia malango akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunja chini mlima, akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyizia juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Nikawaambia, mtu yoyote aliye na dhahabu na aivunje basi. Wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyo. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe ziaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango akasema, mtu awaye yote aliye na upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimewiwa na Roho Mtakatifu tu kwenda hadi mwisho. Kuna pointi tupate. Hawa ni ile ile story niliotoka nayo huko juu. Baada ya Musa kuwa mlimani siku zake 40 akiongea na Mungu, hawa watu waliomuitikia vizuri kabisa waligeuka, wakamgeuka, wakaanza kunungunika na kulalamika, mbona Musa ashuki, mbona Musa aji? Kwa hiyo yule Haruni ambaye naye ni mtumishi wa Mungu ambaye Musa alimuamini, kuna point nataka usikilize kitu hapa. Haruni kumbe naye ndio wale wale nao, kwa sababu alishindwa kuwaeleza wale Mungu wa kweli ndio huyu ambaye tumsubirie, akawaruhusu wale waanze kutengeneza miungu migeni kwa kuvunja zile nani zao za masikio, eleni nini, wakaifanya hiyo kuwa miungu migeni, wakaiabudu, ndio wakaanza kucheza michezo. Ndio zile nyimbo hizo kwa nazisikia Musa wakati anashuka. Lakini kabla Musa hajaona, Mungu aliona. Kabla Musa hajaona, Mungu aliona watu wameshaniacha. Kuna kitu nataka tuanze kuelewa. Mungu aliona ndipo akamtaarifu Musa. Musa angekuja kuona baadaye, lakini Mungu alishaona hawa watu wamekwisha niacha. Kwa Musa alipofika alipata hasira, alipomuuliza Haruni akaona majibu yake nao hata hayaeleweki. Tayari ameshakuwa upande wa wale, nguvu imemzidi. Maana ndio ile tunaambiwa nguvu ya neno ndio itakao kusaidia. Nguvu ya wale ambao mbovu ikamzidi kuimzidi Haruni, naye akajiunga na wale kufanya kile kitu. Kwa hiyo ndipo hapa tunataka kuipata habari hii. Naomba niongelee habari hii tunapata nini kabla sijaja katika kitu tunachojifunza kama kanisa. Musa alichokiona kwa Haruni na watu hawa, walikuwa wameingiwa na roho ya uasi. Hata wakamwasi Mungu na kuanza kujitengenezea Mungu wao. Ni kwa sababu walifika sehemu walishamzoea Mungu na kuizoea nguvu za Mungu zilizokuwa zikitenda kazi huko nyuma walipokuwa wakitembea na Musa. Lakini namba mbili, hii Biblia inatuelekeza nini hili neno? Musa aliamua kuwagawa ili aone. Kuna chini kama mlisoma, aliwagawa. Musa aliwagawa watu ili aone ni wakina nani ambao bado hawajamwacha Mungu. Maana hawezi kuhukumu, yeye ni mwanadamu. Mungu ndo aliona hayo manunguniko. Sasa kwa sababu yeye yule Musa ni mwanadamu, kwa alichokuwa anakifanya ni kuwagawa kwamba hawa watakao kuja huku sasa nijue kama bado wanaenda na Mungu, ili asije akalichunga watu ambao mioyo yao imeshakuwa mibovu, afu akawaharibu hao ambao bado mioyo yao ni mizima. Kwa sababu katika kundi la uharibifu mimi naamini hata kama mkiambiwa watu 6 walikuwa wanafanya hivi na hivi, lazima kuna mmoja hakuwa anafanya, ila kama tu alikuwa anashirikishwa. Kwa Musa hicho kitu alikijua, na ndio maana akaamua kuwagawa ili aone wakina nani ambao bado hawajamwacha Mungu, kwa kuwaambia aliye upande wa Bwana na aende huku. Na ndipo wana wa Walawi wote ambao wao hawajawa na mazoea, wao wakamfuata Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tunajifunza nini? Hapa ndo pa kusikia. Endapo tutaruhusu mazoea ndani ya huduma ya House of Victory Church kiasi cha kuanza kutengeneza miungu yetu, tukaanza kuwa busy na mambo yetu, tukaanza kuwa busy na biashara zetu, tukaanza kuwa busy na ndoa zetu, tukaanza kuwa busy na watoto wetu, hapo tayari unatengeneza kitu kingine kinachoitwa Mungu mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi najifunza kitu kwamba mtu anaposema kwamba amesujudia, unajua zamani nilifikiri mtu anaenda kwa Freemason au si kwa miungu, kwa waganga. Kumbe kusujudia ni kukiabudu kitu kuliko Mungu. Kwa kama una biashara unaiona yenyewe ni ya thamani hata kiasi kumwachia Mungu hayo masaa mawili, wewe tayari unaabudu Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama tayari una mume mke anakufanya usije ibadani kwa sababu amesema sauti yake ukamsikiliza, wewe tayari unaabudu Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unalitaja jina la Mungu tayari, kwa sababu kama umempa nafasi yeye, mume wangu yupo kwa hiyo siwezi kuja na natakiwa nimpikie, natakiwa nimfanyeje, tayari unaabudu Mungu mwingine. Mwanamke mwenye hekima atamwandalia mume wake, anajua ibada inaanza saa 1, ataamka saa 10 kwa sababu utarudi kulala. Ibada saa 4 tumeshatoka, saa 10, 11 andaa vitu vya mume wako, mwekee hapo. Kama una microwave weka hapo, atapasha, kimbia ibadani, njoo tumwabudu nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao waume zao hawajaokoka, kwa waliookoka hiyo haina shida kwao, wote wanaabudu Mungu. Lakini habari hii kanisa inatuambia nini? Kwa sababu hawa walifika sehemu walishamzoea Mungu na kuzizoea nguvu zile za Mungu, na ndio maana waliona ni kawaida, hawataona jipe ambalo Musa atashuka nalo huko, wakafikiri ni vile vile. Kumbe kila siku Mungu ni wa tofauti. Kuna mtu ananielewa? Mungu ni wa tofauti. Wewe uliyekuja ibada ya Jumatano leo, unaweza ukakutana na Mungu ambaye utamkuta kwa baba yetu Pastor Myamba atakaposimama, na yule aliyekuja Jumapili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa wewe ukikalili kwamba Jumapili nilikuja tukasali kikafanyika hivi kikafanyika hivi, ndio maana tunaona saa nyingine baba anaweza akajaga siku nyingine akaanza tu kuombea, akaanza tu kuombea, kwa sababu Roho Mtakatifu waga anaga kanuni. Kwa hiyo mambo ya kuzoea haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 2, kanisa tunajifunza Musa aliamua kuagawa, ndio hiki ambacho nimemaliza. Musa alichoamua kuagawa ndio hichi, ni point iliyotoka. Tunachojifunza kama kanisa ni nini? Endapo tutaruhusu mazoea ndani ya huduma kiasi cha kuanza kutengeneza urafiki na watu badala ya kufanya matengenezo na Roho Mtakatifu, hutapata kumuona Mungu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachojifunza kingine kama kanisa, hata kama utakutana na mtumishi ndani ya kanisa ambaye baba alimlea. Hapa ndo nataka masikio yenu vizuri. Naomba nijitolee mfano mimi mwenyewe, labda mnaweza nikawasaidia kitu. Baba amenilea kwa sehemu kubwa na ananiamini, najua kwa sehemu anayoniamini. Endapo utaona mimi ninachokiongea kiendani na neno, shtuka, usibaki kunizoea mimi ni minister mkuu. Sijui kama nimeeleweka hiyo point. Bado sijaeleweka eh? Mimi ni minister mkuu. Baba waga ananisimamisha hapa na baadhi ya vitu vingine ananiamini. Sasa endapo sikio umeniona ninakusemesha kitu kisicho sawa, hakiendani na neno. Na narudi kwenye pointi ya Haruni. Hapa narudi kwa Haruni. Haruni alikuwa ni mtumishi wa Musa, lakini alichokuja kuongea ni kitu cha tofauti kabisa na maelekezo ya Musa. Wale watu kama wangekuwa na akili ya kujua huyu tayari Haruni ametoka kwenye njia, mfumo wake umeharibika, wasingekaa wakamsikiliza. Lakini Musa alivyoona, Haruni alivyoona analalamika, afu wakaanza kuwasupport kile wanachokitaka akawatengenezea, ndipo wale walipozidi kumpoteza Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa mfano, narudi kwa kanisa. Mimi ni sawa na simama madhabahuni na vitu vingine vingi, mama baba wanaweza wakanipa maagizo. Lakini unapoona ninaanza kuongea vitu visivyofaa ambavyo haviendani na neno, ninaenda kinyume na madhabahu, usinisikilize. Nimejitolea mimi mwenyewe, lakini chukua hii kwa viongozi wote na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa watu wengi sana wanaharibika kupitia mtu mwingine. Wanachukulia tu kwa sababu labda ni mtu fulani chini ya mtumishi, kwa hiyo hata anachosema labda kiko sawa. Kitathmini hiki kitu kiko sawa na neno, ni sawa hiki kilichosemwa, ndio endelea kukifanya. Kama una uhakika ni heri usubiri uulize, lakini usitende kitu ambacho kiko nje ya neno, kwa sababu kuabudu miungu sio maisha ya Musa. Kuabudu miungu migeni. Musa alikuwa anamwabudu Mungu aliye juu toka utoto wake mpaka amefika ukubwani. Sasa Haruni, kitu kilichomfanya aje aanze kuabudu miungu mingine na kuwasikiliza wale ni kitu ambacho alishatoka kwenye mfumo. Lakini kama hao wangejua Musa ametoka kwenye mfumo, nani Haruni, wasingeweza kufuata kule kuvunja zile vitu vyao na kuabudu na kuanza kumsahau tena Musa alichoahidi juu. Kwa hiyo nini nakuja kwa kanisa? Kuna vitu vingi ambavyo Pastor Emmanuel Myamba ameambiwa na Mungu kwa habari ya mwaka huu. Usisahau hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hata hili moja. Ulikiitikia ukasema ndio, basi kifuate hicho hicho. Itakuja uzia, litakuja chochote, hakikisha unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele mpendwa, vitu vingi vitakukuta tu. Fika sehemu utafuta kukua kiroho. Usitafute kuwa mtoto mdogo kila siku. Kwa sababu tunamuona hata pale mfano mtoto wa Eva Kitego, kila siku anapiga hatua huyu mtoto. Kuna saa mamake anamfuata hadi hapa. Hii hatua inatuonyesha kama ukuaji wa kiroho. Jitahidi kila siku kupiga hatua. Usikae hapo hapo. Sio kila siku upigiwe simu enjoy ibada. Huwezi kukua kiroho. Fika sehemu wewe mwenyewe enjoy ibada pasipo kupigiwa simu. Fika sehemu uje mwenyewe ibada zote. Morning glory. Si mpaka baba aseme seminar. Sio mpaka aseme nina seminar. Ukuaji wa kiroho kwako bado, naomba niseme hichi, niko madhabahuni. Lakini kama wewe unazidi kutaka kukua kiroho na una nafasi, sio kazi ya Kaisari. Kaisari tunaelewa ni kazi za serikali. Kazi za serikali huwezi kuacha, wanaweza wakakufukuza kazi ukalaumu ule madhabahu ukamlaumu Mungu. Lakini nazungumza na wale wenye kazi binafsi, nazungumza na wale ambao wamejiajiri, nazungumza na wale ambao wanaweza kabisa kufika madhabahuni, lakini kwa sababu tu wameamua hawataki kukua. Kwa sababu neno la asubuhi waliohudhuria leo asubuhi limenifikisha mimi sehemu, na nafikiri kuna mmoja limemfikisha sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unachukulia mazoea, umeshazoea kwamba mpaka asimame Pastor Myamba ndio ninapokea. Ondoa roho ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaingia halijaingia? Na natamani lisianguke kwenye miiba. Lakini ninaomba tuone hapa nani tukamilishe, naenda kumaliza.
Tukamilishe na hawa watu waliomzoea Yesu kupitia familia. Mathayo 13. Mathayo sura ya 13 mstari wa 54 mpaka 58. Mathayo sura ya 13 mstari wa 54 mpaka wa 58. Mathayo 13 mstari wa 54 mpaka wa 58, nasoma kwa haraka. Tumepata? Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa Sulemala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Huyu ni Yesu wakati anaanza kutenda miujiza, wakati ameanza huduma akiwa bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo akaanza kufanya huduma zake akitembea. Kuna wakati kama mlisoma Biblia, hadi mama yake alikuwa anamtafuta tu, ghafla kamkuta huko anafundisha neno. Kwa hiyo sasa kuna wale nduguze wale majirani wale waliokuwa wanamjua Yesu akiwa anatambaa, akiwa anatembea, ndio hao waliokuwa wanaongea maneno ambayo nimeyasoma hapa. Yaani hawajachukua tayari huyu si Yesu ambaye alikuwa anamjua akikaa kwenye nyumba ya Mariamu na aliyekuwa babake ni Yusufu. Hawakujua huyu tayari ni mtu mwingine tena katika eneo la ulimwengu wa roho. Wakamchukulia kama walivyomchukulia, hatimaye hakufanya chochote kwao. Ina maana kama kuna waliokufa walikufa, kama kuna waliobaki vilema walibaki. Lakini tunaona jinsi alivyoamua kwenda kwenye nchi nyingine ambako walimpokea na vilema walitembea, wenye magodoro walishika, wenye kila kitu, waliopasua daru walipasua wakapata uponyaji, waliotaka kujaribu kutembea kwenye bahari walijaribu. Yani alifanya vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakumzoea. Mpaka leo hii usijaribu kumzoea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu bado anaishi. Ni nafsi ambayo bado inafanyeje? Inaishi. Bado iko hai na bado inaweza ikakuhudumia saa yoyote na wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapolitaja jina la Mungu anasema uache uovu, kwa sababu usizoee tu unaendelea kufanya madhambi yako unafanya, alafu bado unaendelea kuchukulia Yesu ni kawaida, kwa kuja kumsifu, kwa kuja kumhubiri, kwa kuja kufanyeje. Ni hakika utafanya hivyo vitu, hamna shida, lakini mwisho wa siku utalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na kicha kingine ambacho utakiona hapa duniani, hutakaa upokee chochote, utasikia tu shuhuda kwa watu wengine. Sasa kanisa tunajifunza nini kwenye ile andiko la Mathayo 13:54-58? Yawezekana ukawa unamjua vizuri mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba, ya kuwa alikuwa anaigiza Bongo Movie zamani. Kwa hiyo wewe unamuona msanii, hata akipanda hapa unamuona kama ni msanii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu sio msanii, huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kama umenielewa. Piga makofi kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi waga mara nyingi bado namuona ni mtumishi, hata kama tukiwa naye kwenye ile kipengele cha filamu. Yaani bado mimi namuona ni baba wa kiroho tu. Simchukulii kama mtu anayeigiza pale. Yaani usimchukulie mazoea, hata kama kuna siku utakuwa naye kwenye bonanza, unamuona anacheza mpira, bado ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza ukapanda gari yake ukakaa pembeni yake, bado ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hicho, lazima utaweka mipaka. Utaweka mipaka naye katika roho na hata katika mwili. Lazima ujiwekee mipaka. Yeye hawezi kukuwekea mipaka, kwa sababu akikuwekea mipaka anaweza akakuonyesha wewe kama ni mtumishi anayebagua au hataki. Ila hebu jiwekee mipaka wenyewe. Nafikiri mtakuwa mmeshanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ulisoma naye Pastor Myamba, unaweka mazoea ya maisha yenu ya shule alivyokuwa anafanya katika utundu darasani, umepotea. Utakaa upokee chochote. Kwa sasa yeye anabaki kuwa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone sasa mtu wa mwisho. Tunaenda kumaliza mtu wa mwisho. Huyu mtu mimi amenifundisha kitu hapa, atatufundisha kitu kama kanisa. Matendo 9:20 mpaka 22.
Basi nasoma Matendo 9:20 mpaka 22, naomba nisome. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakawashangaa. Akafundishwa, akatii alicho huyo aliyewaharibu walioliitia jina la hili huku Yerusalemu. Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akathibitisha kuwa huyu ndiye Kristo. Ninaomba nieleze kipointi kidogo, ujue neno lazima ulieleze afu ndio mtu atakuelewa. Hii habari utaisoma yote, inamuhusu Sauli ambaye kwa sasa ndio huyu mtume ambaye amebarikiwa kuliko mitume yote, Mtume Paulo. Kwa hiyo huyu Sauli kipindi hajabadilishwa sasa, akiwa Sauli alikuwa na tabia zote mbaya, mbovu, ambazo kila mtu alikuwa akimwona alikuwa anatamani hata ampige. Na unaambiwa aliyekuwa akiliuzi haswa ni kanisa. Soma hii habari. Alikuwa akiwatesa watu wa kanisa na kuwaweka magerezani. Ndio watu waliokuwa shetani anamtumia sana Sauli. Lakini huyu huyu mtu aliyekuwa mbaya, huyu huyu mtu aliyekuwa anaonekana hafai na makuhani wengi, huyu huyu mtu Mungu alikuwa anamuona anamfaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaona huyu ni chombo teule kitakachonisaidia kuokoa baadhi ya makanisa yale saba yakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana Sauli alikuja akabadilika. Alipokutana na Yesu akiwa njiani anatembea kwenye mambo yake, Yesu akamtokea. Ndipo alipomwambia Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Kauliza swali na kuuzi nini? Ndipo Yesu alipomwambia anayoyafanya, hapo hapo akamwambia sasa nakupiga upofu ili uweze kunitumikia. Ndio akapiga upofu akamwambia geuka, nenda sasa ukaambiwe yakupasayo. Ndipo Sauli akageuka, maana asingepiga upofu asingeondoka. Akaenda huko, ndipo akapewa, akafundishwa, akatii alichokifundisha. Ndipo unamuona mtu Paulo ambaye anaonya makanisa, anaonya kila sehemu. Ukija kwenye Bible study utaendelea kupata taarifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kanisa tunajifunza nini? Kamwe usikalili maisha ya mtu, haijalishi kwa sasa unamuonaje. Ondoa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Usimkalili mtu yoyote. Ndio maana ukiambiwa Pastor Myamba akimsimamisha mtu madhabahuni, usimkalili. Minister ana tabia mbaya hii na hii. Minister ni muongo. Yamkini katika uongo nilio nao ni mimi mwenyewe, kama sita waliohudhuria asubuhi wataelewa ambacho baba alizungumza. Wengine mlifurahi tukacheka, lakini kuna point. Unaweza ukamwona mtu ana upendo, lakini ana mambo yake mazuri, moyo wake uko vizuri na Mungu. Sema alichokosa yeye ni katika mfumo wa upendo, hajaweza kutembea nao kuonyesha upendo kwako mpaka ukauona. Lakini ukashangaa siku moja ukamkuta wapi? Mbinguni. Walioko Morning Glory watakuwa wananielewa vizuri sana asubuhi. Ndivyo ambavyo usije ukamtazama mshirika mwenzako wa kushoto au wa kulia, ukatazama tu tabia zake, ukatazama tu tabia zake. Na ndio maana tuliambiwa tusihukumu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anayekuja kuhukumu dakika ya mwisho parapanda itakapolia. Kuna uwezekano ule mtu katikati akakutana na Yesu akaambiwa geuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda atakapoambiwa geuka, wewe utajua ni muda gani. Atakuwa tayari ameshageuka, anafanya yale yampasayo Mungu kufanya. Sasa wewe kama umekuwa umeendelea kumzoea, huyu ndio yule yule, huyu ndio yule yule, na maana hata siku Mungu akimtuma kwako, hata siku akasimama hapa na ujumbe wako, hutakaa upokee, kwa sababu unasema huyu ni minister, nimemzoea. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yoyote atakayesimama katika madhabahu hii, pokea hilo ni neno la Mungu. Haijalishi akiwa huko chini ana tabia gani. Nilisimamaga wiki iliyopita na somo la moyo ambao walikuwa watakuwa walinielewa sana. Mungu anapotazama moyo ni jinsi gani anavyotazama. Mimi hili neno nilikuwa nalichukulia zamani, wale watu wanaoambiwa badilika, usivae hivi, usivae hivi, wanasema Mungu anaangalia moyo. Nilikuwa nachukulia hivyo wanavyosema. Huko anaendelea kufanya vitu vya ovyo. Kumbe nilikuja kulitathmini sana katika ile habari ya kumkataa Sauli na kumkubali Daudi. Ndipo nilipojua jinsi anavyotazama moyo. Daudi alikuwa na tabia zote chafu chafu kupitiliza. Uuaji wote alifanya yeye, kuchukua wake za watu alifanya yeye. Lakini bado Mungu moyo wa Daudi aliweza kuuona ni mzuri, kwa sababu moyo wa Daudi ulikuwa na toba, ulikuwa unatubu. Anapokosa anajua kujinyenyekeza mbele za Mungu. Lakini Sauli alijaa moyo wa kiburi, Hakufanya sajabu uovu kama aliyofanya Daudi, lakini Mungu hakuona kabisa kitu chochote katika moyo wa Sauli. Na ukiangalia kosa lilikuwa dogo, la huyu lilikuwa kubwa, lakini alimweza kumuona huyu aliyefanya kosa kubwa ni mzuri kutokana na moyo wake ulikuwa uko safi. Ndicho hichi ninachosema, usitazame mtu kwa kumzoea ukamwona huyu mtu yuko hivi, haujui moyo wake na Mungu huyu mtu yukoje. Kwa hiyo usizoee, endelea tu kumpokea. Ni kiongozi wa kanisa, ni mkuu wa idara, usimzoee. Sema sitakuzoea mpendwa mwenzangu. Sitakuzoea mpendwa mwenzangu. Usimzoee kiongozi yote mkubwa, wa HQ, wa chini, mdogo. Hata kama mimi ni minister siwezi kumzoea shemasi akinieleza chochote, Elia ananieleza kitu niache kukifanya eti kwa sababu mimi nimezidi ukubwa wake. Hapa kwa Mungu haiko hivyo. Tusizoee. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anaweza akaleta habari njema kwako. Namaliza katika jina la Yesu. Sasa ninamaliza kweli kweli. Hakikisha kwenye huduma usizoee madhabahu. Hakikisha kwenye huduma usimzoee mtumishi wa Mungu. Hakikisha kwenye huduma usizoee mke wa mtumishi kupita kawaida. Hakikisha kwenye huduma naenda hivyo ndo naenda kumaliza. Usimzoee minister kupita kawaida kiasi kwamba akisimama ukajikuta upokei. Hakikisha kwenye huduma usimzoee shemasi. Hakikisha kwenye huduma usimzoee kiongozi aliyewekwa mbele yako. Hakikisha kwenye huduma usimzoee mshirika mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusizoeane, bali tuamini saa zote Mungu yuko na mtu. Mungu yuko na mtu. Hata kama ni kichaa, Mungu yuko naye. Namba 2, ofisini nakuja. Kuna kitu nataka ukipate kwa wafanyakazi na wafanya biashara. Usimzoee bosi wako. Wengi wamepoteza kazi kwa sababu amecheka sana na bosi wake kiasi cha kwamba heshima yake kwa bosi pia imekwisha. Wanaonana sasa ni watu wa kawaida. Hata bosi anaweza akakufanya chochote, kama ni binti anaweza hata akakusemesha ujinga kwa sababu umeweka mazoea ya kuchekeana naye. Huna kujiheshimu, kujiwekea mipaka mwenyewe. Mimi ni secretary, huyu ni hapa. Unajipa tu guide, unaenda tu kule ofisini kwake unafanya vitu vya ajabu, baadaye ndio anapoanza kukushika, maisha mengine yanaharibika hapo kwa sababu roho ya mazoea. Lakini usimzoee mfanyakazi mwenzako, muone huyu ni mfanyakazi na muheshimiane katika ofisi. Lakini usizoee kile kitabu cha kusaini. Wakati unaanza kazi unasaini saa 1 kamili, saa 1 kamili. Ukiona mwenzako anayekuja sasa anakuja saa 2 anasaini, na unaanza kurudi saa 3 unasaini, huna kazi baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Huna, wengi tunakosa kazi kwa namna hii. Usizoee biashara yako unayoifanya. Kama ulikuwa unapika juisi nzuri, dada yetu katibu wetu Eunice, natoa mfano kwa sababu ni katibu wetu, juisi nzuri tunaifurahia sana. Ubora ule ule usibadilike, usizoee fedha zinazokuja ukabadilisha ubora, huna tena biashara. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mazoea imeua vitu vingi. Hapa nimerudi kwa maisha ya kimwili tu. Imeulia watu kwa sababu ya kuzoea. Yaani unachukulia tu desturi kwamba ninaingia hapa, ninafanya hiki na hiki, unamaliza unatoka. Kuna utaratibu lazima ofisi ifanywe na hivi ufanye, kwa sababu umeshamzoea bosi, naingia na kaa tu sifagii, unatoka. No. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Kwa familia, wanandoa, msizoeane. Ndoa zinakuwa mbovu kwa sababu tunazoeana. Ndoa zinakuwa zinavunjika kwa sababu tunazoeana. Lakini kama siku zote ukimheshimu kama mnavyoheshimiana wakati mnavishana pete, mkiendelea kuheshimiana kama ile siku mnapoingia madhabahuni hapa, mkiendelea kuheshimiana mpaka ndani, ndoa zinakuwa ni tamu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi kumuona baba akimzoea mama. Naomba nitoe mfano kwa Pastor Myamba, si mama yangu Josephine, wazazi hao hapa. Sijawahi, mimi namuonaga baba siku zote kwa mama kwake ni malkia. Naongea uongo? Naongea uongo? Saa zote kwake ni malkia. Yaani anaona saa zote ana mwanamke mpya tu. Saa zote anamchukulia kama chombo kipya tu. Hebu basi tujifunze kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio unamuona mke wako ni wa kawaida kwa sababu mnakaa nyumba moja. Sio unamuona mume wako ni kawaida kwa sababu unakaa nyumba moja. Ndoa yako itakuwa ngumu. Umeletewa zawadi, sema asante mke wangu, asante mume wangu. Usichukulie tu kwa sababu ni mume kaleta unachukua. Mimi nilikuwa na hiyo tabia, mume wangu alikataa kuniletea vitu. Tena mara nakumbuka siku aliniletea gari. Dada mama Diana, nimekuletea gari hapa. Paso, aliniletea paso. Nikaiangalia.
Afadhali umeniletea, nilikuwa na kweli ya kuendesha gari. Sikusema asante, sikusema nini, hakuniacha. Usiku akaniambia umeshanizoea. Hilo neno mpaka leo ninalikumbuka, na ni kweli, kwa sababu kama lile gari angenipa labda mtu mwingine wa pembeni ningesema asante sana, lakini yule nikamchukulia kawaida, kwa nikamuelewa, akapata hasira, akasema na sikupi funguo wala sikupi gari, mpaka nilipojinyenyekeza ndo akanipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazoea ni mabaya hata kwenye familia. Ondoa mazoea, umuone Mungu kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Somo limeisha hapo. Amina. Basi ninaomba nichukue nafasi hii nimkaribishe baba yangu Pastor Myamba, karibu.
Hallelujah. Amen. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la uzima. Hallelujah. Pigie Yesu tena makofi kwa ajili ya neno hilo. Hallelujah. Na kuna mambo ya kujifunza. Kuna mambo ya kujifunza katika somo la leo la kutokuzoea ama kumzoelea Mungu, na hiyo unaweza ukaitengeneza sana kwenye maandalio ya moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu latoka kwa Bwana. Unapojiandaa kuja kanisani, tarajia kumuona Mungu wa leo katika picha ya leo, katika uponyaji wa leo. Unapojiandaa ndani ya moyo wako, ujue kabisa ya kwamba leo unaenda kukutana na Mungu kwa namna ambayo hajawahi kukutana na mimi hapo mwanzo. Haleluya. Lakini ukitengeneza mazoea ya kwamba nitafika, nitafanya kile kile, nitamuona Mungu yule yule, unaweza usipokee kitu kipya. Haleluya. Na ndio maana kutokana na somo la leo ambalo mtumishi wa Mungu ametoka kulisema hapa, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Musa anapopata nafasi ya kuongea na Mungu anamwambia Mungu, nipe kukujua wewe zaidi? Najiuliza, unataka kumjua Mungu? We Musa, unataka kumjua Mungu zaidi ya hapo? Unataka kumjua Mungu kwa namna gani? Toka misingi ya dunia kuanza na kuwepo, hakukuwa na historia ya bahari kupasuka watu wakapita katikati. Umeiona we Musa kwa mkono wako. Musa ametenda maajabu katika nyumba ya Farao. Matukio 10 yaliyopigwa, matukio ambayo hayajawahi tokea toka dunia ianze. Yote hayo ameyaona Musa kuliko mtu mwingine yoyote. Ameona chakula kinaitwa mana kikitoka juu. Ameona mwamba ukitoa maji, kitu ambacho hakijawahi onekana hapo kwanza. Bado anaenda tena kwa Mungu, anamwambia Mungu, nataka nikujue wewe zaidi, nipe neema ya kukujua wewe zaidi. Ujue ya kwamba huyu mtu alikuwa hajataka kumzoelea Mungu. Huyu mtu alikuwa anataka muone Mungu mpya kila siku. Na sisi kama kanisa tunatakiwa kuto kumzoelea Mungu. Hakikisha unapoingia kwenye maombi, jiandae kuonana na Mungu ambaye hujawahi kumuona hapo mwanzo. Jiandae kukutana na majibu ambayo hujawahi jibiwa hapo mwanzo. Na ndio maana Mungu mwenyewe huwa hapendi tumzoee sana, na ndio maana njia zake huwa hazichunguziki. Kwa nini hazichunguziki? Hataki aje kama jana ili umzoee. Anataka aje mpya kila siku. Na utakapoendelea kuliishi somo la leo, utaona Mungu akijifunua kwa upya. Jinsi utakavyokataa kumzoea kwamba unataka kumuona mpya, na yeye atazidi kujifunua kwa upya kila siku inapoitwa leo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kataa kabisa kumzoea Mungu, ila tamani kumjua kila siku. Haleluya. Mungu alichokutendea leo iwe ni experience yako kwa ajili ya kumtafuta zaidi kesho. Lakini usidhani ya kwamba umefika mwisho. Na huwa anasema hivi, ukiona katika mazungumzo ya mtu yoyote anaonyesha kwamba amemjua Mungu, ujue ndio mwanzo wa anguko. Haleluya. Mwanzo wa anguko la mtu yoyote ni hali ya kuona anamjua Mungu. Mwanzo wa anguko wa mtu yoyote ni hali ya kuona anamjua Mungu. Anafika kanisani anajua Mungu atashuka wakati fulani. Kwa hiyo kipindi cha kusifu anasema hiki Mungu ashuke, atashuka wakati wa kuabudu. Ndio mwanzo wa anguko. Wakati wa kusoma neno hupiti kwenye mistari fulani, unasema huu mstari umeshazoeleka, siwezi kupita kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na ajabu usiyoyajua. Huu mstari na ujua. Ndio mwanzo wa anguko. Haleluya. Lakini utakapokuja kusoma mstari ule ule, umwambie Mungu nataka nikuone leo wewe kwa upya hapa, utamuona kwa upya akijifunua kwako. Haleluya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Leo umekuja mahali hapa, ninaomba nikuhudumie, lakini nitakuhudumia kana kwamba sikukuhudumia jana. Ninataka Mungu akuhudumie kwa upya leo, kwa sababu sijui leo ataenda kusema nini na wewe, kwa sababu hata wewe yamkini changamoto uliyokuja nayo leo sio ile uliyokuja nayo jana. Kwa hiyo ninataka nimuite Bwana akutane na wewe leo kwa mafuta ya leo na kwa mahitaji ya leo na kwa majibu ya leo. Haleluya. Haleluya. Ipo neema kila siku. Tutahitaji neema ya siku hiyo. Kuna watu leo wataenda kuinuliwa lakini kwa nguvu ya leo. Kuna watu leo wataenda kumuona Bwana lakini kwa mafuta ya leo. Na ndio maana anasema hivi, wanafunzi wake ombeni hivi, utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki ya nini? Ya lini? Ya leo. Hata wewe unapoamka asubuhi mwambie Bwana Yesu, nibariki kwa upako wa leo, nipe neema ya leo, nifanyie muujiza wa leo, nataka kukuona kwa upako wa leo. Hata unapoomba unaingia kwenye vyumba vyako vya maombi, tamani kumuona Mungu wa siku hiyo. Mwambie Bwana Yesu, nataka kukuona leo kwa namna ambayo sijawahi kukuona. Ndivyo utakavyomuona Mungu kwa sura za tofauti tofauti kila siku. Haleluya. Ni matumaini yangu ya kwamba mmeelewa vizuri sana. Hata mimi nimeelewa. Mshangilie Bwana Yesu kama umeelewa. Tunamshukuru Mungu sana ya kwamba tulianza na AC 2. Haleluya. Mungu akasema na Mlelwa akaweka AC ya 3. Haleluya. Na leo unaona AC ya 4. Mungu alisema na Grace ameweka ile AC. Haleluya. Kwa kabla sijasema chochote naomba pewe mic ya shuhudi.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom washindi. Binafsi namshukuru Mungu, haikuwa rahisi kufanya maamuzi magumu kama hayo. Sijawahi kutoa sadaka kubwa kama hii. Yaani nilienda kwa wakala nikiwa nataka kwenda kutuma hela. Yaani nimefika pale naanza kupiga kwanza kichwa hivi. Najiuliza hivi ni mimi natuma hii hela au yaani nimeenda kwa wakala nataka nimpe hela. Yaani na sita. Na naanza kujiuliza ndani yangu hivi nafanya nini? Lakini nikamwambia Mungu nakuamini, umeniamini, kwa hiyo naamini Mungu hichi ninachoenda kukifanya ni wewe uliyenituma. Kwa hiyo nikatuma hela, lakini baadaye ikaja changamoto ikapelea. Nikaanza tena kuhangaika. Baadaye nikasikia sauti ndani yangu inaniambia mbona unakuwa kama yule aliyetumwa na Mungu aende kule Ninawi kutangaza Injili, lakini akawa anaenda na njia zake. Na mimi nikajiona kama yule, nikasema mbona nakuwa kama huyu mtu? Mbona naenda na njia nyingine? Maana nilianza kutafuta baba, kama unakumbuka nilikwambia nilianza kutafuta na watu wengine kusaidiana kuweza kununua AC. Lakini Mungu akaniambia mbona nimekuamini ni wewe? Kwa nini unatafuta njia nyingine? Nikajikuta na hela ile iliyopelea nikatuma, kwa hiyo nikafanikisha kununua AC moja. Namshukuru sana Mungu. Haikuwa rahisi, hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu sana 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 kwangu. Mtu unaweza kaona labda ni kitu kidogo, labda milioni 1 ni kitu gani, lakini kwangu kilikuwa ni kitu kigumu sana. Yaani maamuzi magumu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana baba.
Ujumla umetoa shilingi ngapi?
1,811,000 nadhani.
Milioni moja?
Laki nane na
Ulikuwa unasema nani?
CP.
Okay. Haya. Hallelujah. 1,800,000.
Na 11 sijui.
Amen.
Sikumbuki baba.
Amen. Amen. Mshangilie Yesu.
Amen.
Sasa aliniambia kitu kimoja, akaniambia, mtumishi, ninasikia ndani yangu kutoa. Na akaniambia, kabla nadhani hayaongezeko ambalo nitalijua baadaye, akaniambia kwamba hii 1,700,000 ninataka niahirishe kitu changu kikubwa sana kwa ajili ya Bwana. Sasa ukiona sija kujibu message usichanganyikiwe. Kuna nyakati ambazo sitaki kuingilia baraka zako. Usije ukaambiwa uliambiwa na nani? Na mchungaji. Kwa hiyo niliona message yake kwanza nikakaa kimya. Akasema nimeanza kuchangishana sina watu, nikakaa kimya. Baadaye akaniambia Roho wa Bwana ameniambia nifanye mwenyewe. Hapo ndio nikaingilia kati. Haleluya. Hapo ndio nikaingilia kati. Sasa 1,800,000 kwa ajili ya ufalme sio hela ndogo, kwa sababu sadaka inategemeana na ulicho nacho. Lakini kwake hiyo ni Isaka wake. Ni Isaka. Mimi naelewa, ndio maana sitaki kuongea vitu vingine. Ni Isaka wake. Ni Isaka wake. Na alivyotoa, nataka nikwambie kuna vitu nitakwambia. Kuna vitu nitakwambia. Sikumzuia atoe. Ukisoma Biblia utakutana na yule mama wa Sarepta, utakutana na yule mama mwingine. Wote hawa anasema hivi, una chakula? Nabii anauliza una chakula? Akajibiwaje? Akasema nilicho nacho ni chakula mimi na nani? Na mwanangu, alafu kisha tufanye nini? Tufe. Nabii alisemaje? Niandalie chakula hicho nifanye nini? Nile mimi. Alikufa yule mama. Alifanya nini? Aliongezeka. Sasa hapo kama usome Biblia utakuwa hapa. Uelewe hata hii mambo imetoka wapi. Sikia, akasome Biblia. Haleluya. Akaongezeka. Kwa hiyo huwa siwezi kumzuia mtu ambaye anataka mtoe Isaka wake, kwa sababu anaenda kutengeneza historia mpya. Kuna mahali anavuka, kuna maisha anaachana nayo, anaingia status mpya ya maisha yake ya kiuchumi. Kwa hiyo siwezi kumzuia mtu anayesema nataka kutoa sadaka niahirishe vitu vyangu kwa ajili ya Bwana. Huyo mtu anaenda kwenye ulimwengu mpya. Hakuna anayehama kutoka uchumi moja kwenda uchumi mwingine pasipo kutoa uchumi wa kwanza. Usipokubali kutoa mtaji wa vitumbua wote, hauwezi enda kwenye mtaji wa keki. Ili uweze kwenda kwenye mtaji wa keki ni lazima utoe vitumbua vyote. Ili uweze kwenda kwenye mtaji wa juu ni lazima utoe mtaji uliopo. Kwa unapoendelea kung'ang'ania ule uliopo, ndipo unazidi kung'ang'ania kubaki pale pale. Na ndio maana mwingine anang'ang'ana kwamba hiyo 100,000 stoi, inamaanisha umezuia kutoka kwenye hiyo 100,000, umezuia kwenda kwenye 500,000. Umesema hii 500,000 stoi, umejizuilia kwenda kwenye milioni. Hiyo milioni stoi, umejizuilia kwenda kwenye milioni 10. Kuna watu wamejishikilia wao wenyewe, lakini usiku wanamkemea shetani. Halo, unaweza kuwa hujanielewa vizuri. Nasema hivi, kuna watu wamejishikilia wao, halafu usiku anamkemea nani? Shetani. Mpaka anaenda kwa Mungu ambaye cheki mtu wako anavyonionea. Kajishikilia mwenyewe, halafu ananikemea mimi. Wewe shetani, achia njia, achia njia. Wakati njia umeiblock mwenyewe kwa kutokutoa kila ulicho nacho ili upate kingine.
Kama umejiblock mahali hapo, shetani anaangalia. Ndio maana unaita unatuma moto, unaona moto hauendi sehemu yoyote. Hakuna anayetakiwa kuupokea huo moto kwa sababu shetani hajashikilia. Watu wengi maisha yao ya kiuchumi yameshikiliwa na wao wenyewe, hajashikilia shetani. 90% wamejishikilia na wao wenyewe kwa ajili ya kumzuilia Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, anasema Ibrahim, katika kukubariki sasa nitakubariki kwa sababu umeifungua njia yako mwenyewe, kwa sababu haukunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Sasa umemzuia mwanao wa pekee, alafu nataka kubarikiwa. Haiwezekani. Lazima umtoe kwanza mwanao wa pekee. Na hiyo ni kanuni. Na ndio maana Mungu alivyotaka kuwachukua ulimwengu wote kutuchukua, akasema akamtoa mwanae wa pekee. Ukitaka Mungu anataka kurudisha utawala wake kwa watu wake, ilibidi atoe. Nitatoa nini cha kutosha kurudisha utawala kwa watu wangu wote, niwarudie tena, wote niwarudie tena. Anarudi kwenye kanuni. Kama Mungu mwenyewe hakuweza kutupata sisi mpaka arudi kwenye kanuni yake, wewe huwezi pata kitu usicho nacho usiporudi kwenye kanuni. Hata usiposema amina, anga litasikia. Hata usiposema amina, kuna mtu mmoja atasikia. Huyo mmoja atakayesema amina ndio aliyekusudiwa. Wewe ambaye hutasema amina, umejishikilia hapo hapo, utakuja utapanga foleni. Nitaendelea kukuombea kwa habari ya uchumi. Nitaendelea kukuombea kwa habari ya nini? Ya uchumi. Lakini Biblia inaeleza kwa habari ya masuala ya utoaji. Lakini mtu ameshikilia namna hii. Yaani swala la utoaji. Wengine wanakuja wanapanga foleni hapo, anakuja kumuona mtumishi wa Mungu mikono mitupu, hana sadaka, yani anaeleza tu mateso, mateso, mateso. Akifika hapo anaangalia hela yangu ipo, ipo, anaondoka naye. Sikia nikwambie, hapa nataka Bwana kutendee. Wengine pale juu jana mwenyewe nilikuwa nahudumia watu pale Mbutu hadi saa ngapi, na nimefunga bado sijafuturu. Watu hata waje na supu basi kunywa kwanza ili tuhudumie. Wapi? Yeye analeta mapepo tu. Supu anaiacha nyumbani, huku analeta mapepo. Mmeona mimi ndio wa kuchukua mapepo tu na kuwahudumia. Ila vizuri mnaenda kula wenyewe. Kwangu mnaleta mapepo, mnaleta shida. Kwa nini hamji na baraka ili mbarikiwe? Lazima uje na baraka ili ufanye nini? Ubarikiwe. Usiseme hauna, njoo na kiasi basi kimetoka nyumbani. Chukua hata nyanya kwenye friji kule nyumbani, chukua nyanya moja, mwambie mzee, kitunguu utajua utaenda ukipata wapi, lakini hii nyanya kaongeze kakate kachumbari. Fanya hivyo basi. Nini maana yake? Tunaongea kanisa ambalo kuna mahali linatakiwa kwenda. Haleluya. Watu hawajajua siri. Kuna visiri, kuna siri ndogo ndogo watu hawajajua. Jana juzi Alhamis nimekaa mle ndani, Mama Musa akaniletea chakula. Alivyoniletea chakula, ameseti chakula chake pale. Nauliza, mbona leo baraka, mbona sina za kuachilia kwa Mama Musa? Ameweka chakula pale, baba karibu. Nikasema asante. Alafu najiuliza, nataka kumbariki lakini naona nimezuiliwa. Nini? Inakuwaje simbariki Mama Musa leo tofauti na siku nyingine? Kipindi naendelea kujiuliza na kutaka kutafuta ni nini tatizo, Mama Musa mwenyewe akasema, sasa baba, hiki chakula cha leo sio mimi niliokupikia. Baba, hiki chakula cha leo amekupikia Wini. Na Wini ndio foleni yake. Akitoka Mama Musa baada ya kula ndio anaingia. Nimeongea naye niliyotakiwa kuongea naye. Wakati anatoka nilishasahau kama nimekula. Wakati anatoka anavuka hatua, Mungu akasema na mimi, akaambia mbariki. Ye mwenyewe anaelewa kilichotokea na wale watendakazi wanaelewa kilichotokea. Ile nguvu ya kumbariki wakati ule vile alivyorushwa ni tofauti na nilivyokuwa namuombea kipindi cha mwanzo. Nini maana yake? Kuna baraka katika kutoa.
Unapoona yule mama wa Sarepta, Mungu alimwambia wale wa mama hivi, yule nabii anakula chakula cha mtu mwenye shida ambaye anataka ale ili afe, wewe unaenda kula chakula chake. Ilikuwa hakuna namna, kuna baraka fulani nabii alikuwa anazitafuta ziachiliwe kwake. Ili ziachiliwe ilibidi ale kwanza cha kwake ili aachilie zile baraka. Hata angeshika mikono baraka singetokea. Ni lazima ale ili aachilie nini? Baraka. Lakini kuna wengine hapa swala la utoaji likija anapambana nalo. Anapambana nalo. Alivyosikia tu kwamba kuna 1,800,000 imetolewa kwenye hizi, akasema, mimi labda nife, waniue. Waniue, mimi waniue. Lakini utashikilia hiyo hiyo, utabaki hapo hapo. Sikia nikwambie mpendwa, amua kuondoka ulipo. Sijasikia amina za watu wengi. Inaonekana watu hapo mmegoma. Haleluya. Usikubali kuwa miongoni mwa waliogoma. Amua hapo kufanya nini? Mwambie jirani yako, jirani, amua kuondoka. Katika uwezo wako huo huo. Amua kuondoka hapo ulipo. Mwambie hivi, kutoka kwenye biashara ya vitumbua hadi kwenda kwenye chapati, ni lazima utoe vitumbua vyote. Unajua hatujafundishwa bado utoaji wa kutoa ulichonacho chote, hatujafundishwa bado. Ukiwafundisha sana watu wanaweza wasikuelewe kwa sababu sio culture, sio mazoea. Lakini nakuhakikishia, jifunze kutoa ulichonacho chote, utabarikiwa kwa upako mpya. Usimzuilie Mungu. Na ndio maana Ibrahimu anaambiwa kwamba wewe hukunizuilia tena mwanao wa pekee. Kuna vitu vya pekee. Okay, hiyo ni lugha ya kwanza. Lugha ya pili Yesu aliyoongea kwa yule mama, akamwambia hivi, hao wengine wametoa walivyo navyo, huyu mama ametoa hazina. Unajua ile ni lugha mbili tofauti. Wale wengine waliokuwa wakitoa sadaka pale, kwa leo, sura ya leo ni kama mtu anakuja anatoa 100,000, mwingine anatoa 300,000 kwenye kapu la sadaka, halafu anakuja mtu anatoa shilingi 100 au 500 kwa siku ya leo. Hao wengine hawajagusa vilivyopo kwenye akaunti zao. Ndio maana ya hazina. Hazina ni akaunti. Kama leo hazina yetu ni akaunti. Sawa sawa. Na ndio maana hazina ya nchi ni mnakujua kule hazina wanakosemaga hazina, ni mahali ambapo fedha za nchi zinafanya nini? Zinakaa. Hazina yetu sisi ni zile akaunti zetu ambazo tunaweka fedha. Sawa sawa. Mtu anaweza akawa na 100,000 hapa, akaja akasema, Mungu ninakuamini, ninatoa 100,000. Oh, haleluya. Lakini kwenye akaunti una milioni 25. Hiyo hugusi tena, unajisahaulisha kama ipo. Ukiona Roho Bwana anakuambia unakumbuka ile 20, unasema pepo toka. Yaani hutaki kabisa mazoea na akaunti yako. Sawa sawa. Nini maana yake? Wewe umetoa 100,000, unaona umetoa hela nyingi. Kuna mwingine ametoa shilingi 500, katoa hazina yake yote. Maana yake nini? Hana kilicho baki. Na ndio maana thamani ya sadaka ni hazina. Haleluya. Hazina ndio inayopima thamani ya nini? Ya sadaka, sio amount. Nikisema amount kwa Kiswahili nini? Sio kiasi, sio kiasi ama kiwango. Unaweza ukaona pale watu tunachangia, wa kwanza ameanza 10,000, na wewe unakuja 5,000, na wewe unaandika 5,000, unaandika na wewe 10,000. Sikia nikwambie, kuna watu 10,000 ndio hazina zao zote. Wewe unaenda kuiga na wewe kutoa shilingi 10,000, unarudishwa kwa unarudishwa kwenye level ya chini. Ndio maana kuna baadhi niliwakemea nikamwambia, wewe kwa majina yao futa jina lako hapo, usitoe hivyo hela za watu wengine. Kila mtu na atoe vile anavyoona nafsini mwake anaweza kutoa kutokana na hazina yake. Usiige. Tukiwa tunatoa mchango kama ni wa harusi, mchango wa msiba, usiige. Mnanielewa? Usiige. Mwenzio anatoa 5,000 ndio alionayo hiyo hiyo. Wewe unaenda kutoa shilingi 5,000 na mwiga mwenzio. Mwenzio anabarikiwa, wewe unaingia kwenye uharibifu. Usiharibu vyanzo vyako. Mwambie jirani yako usiharibu vyanzo vyako.
Kwa kuigaiga. Ukisikia unataka kutoa, toa unachokisikia sawa sawa na hazina. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Sikia nikwambie, kuna matundu 10 hapa ya AC. AC zitaenea kote hapa. Wala sio na wasiwasi. Zitaenea kote, zitajaa. Sio mimi niliyemwambia Mlelo atoe AC. Ye mwenyewe ametoa. Ameambiwa na nani? Na mwenye nyumba. Mwenye nyumba sio Pastor Myamba, sawa? Mimi ni msimamizi wa nyumba, yupo mwenye nyumba. Haleluya. Amna, sijampoint mimi atoe AC. Sawa sawa? Sikumpoint atoe AC. Ila ametoa yeye, ameambiwa na mwenye nyumba. Mimi ni msimamizi wa hii nyumba. Haleluya. Lakini yupo mwenye nani? Mwenye nyumba ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana nikamwambia sasa hivi sitaitisha michango. Ningeitisha michango hapa hata AC moja tungekuwa tujamaliza. Sawa sawa. Kwa sababu na Felix naye angeiga wa shilingi 10,000, naye angetoa 50,000, angeona kama ametoa. Na Grace naye angeiga, naye angetoa 100,000, angeona kama ametoa. Nini maana yake? Pangekuwa na list, angesema kama wa kwanza ametoa laki, mimi nimesukuma humo ndani nitatoa 300,000. Angejiona ametoa, kumbe Mungu anataka kumupgrade mtu. Anataka kumpeleka kwenye level nyingine. Ukitaka kuwa upgraded lazima utoe ile ya mwanzo upate mpya. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unataka kuwa upgraded, unataka kwenda viwango vipya, lazima ushughulike na ulicho nacho sasa hivi. Kuna mtu ananielewa eh? Lazima ushughulike na ulicho nacho sasa hivi. Lazima ushughulike nacho kicho sasa hivi. Mimi siwezi kuwa naongea kila kitu juu ya maisha yangu, sawa? Yupo mke wangu pale, ukipata muda wa kupiga naye story, usipige naye story ambazo hazikusaidii kiroho. Sawa sawa eh? Usimuulize gauni lako limenunuliwa wapi, yani hivyo vitu havikufikishi mbinguni. Mbinguni hatuende na magauni. Sawa sawa. Wewe muulize hivi, kwani hivi mchungaji utoaji wake ukoje? Yani vile anaendesha maisha yake, atakwambia utashangaa sana. Sawa sawa. Atakwambia utafanya nini? Utashangaa sana. Ndipo utakapojua kwamba hakuna anayemtolea Bwana akabaki maskini. Ukiona we ni maskini, kuna mahali umemzuilia Bwana. Kuna mahali umemzuilia, umemwekea mipaka. Usikubali kuweka mipaka. Haleluya. Usikubali kuja kanisani mikono mitupu. Usikubali kwenda kuonana na mchungaji mikono mitupu. Usikubali kutoa kilicho dhaifu. Jifunze kupandisha viwango kwa maisha yako kupitia maisha yako ya utoaji. Come on, kuna mtu mmoja anielewa? Mtu mwingine anaweza akasema sasa mchungaji anavyoongea hivi anahitaji watu walete hela. Sikia nikuambie, nina hela. Nikwambie ni kwamba nina nini? Nina hela. Ila mimi nina hela kupitia utoaji na kufundisha na wewe uwe na hela. Na ili nikutakie mema uwe na hela, lazima na wewe unafanya nini? Nisipokufundisha hili basi sikupendi. Nisipokufundisha utoaji basi ufanye nini? Nataka mimi niwe na hela, wewe uwe hauna hela. Lakini nakuhakikishia, fungua milango baraka ziingie. Unafunguaje milango baraka ziingie? Toa ulicho nacho, leta kingine. Sikia nikwambie, hivi nyumbani unaweza kununua makochi mapya ukaacha ya zamani? Eh? Ukitaka kubaki na ya zamani, usitoe yale ya zamani, utabaki nayo miaka yote. Na kuanza kutupigia story kwamba hili nilinunua hili kochi mwaka 86. Kile kipindi tunaingia kwenye vita za, akipiga story namba huyu najivua kabisa, kama ni ndugu yangu naambia pepo libaki huko huko. Roho za maskini. Pepo shindwa, toka. Lazima ujifunze kutoa vyote na kuvileta vipya. Huwezi ukavileta vipya bila kutoa vya zamani. Kanuni hiyo inajulikana. Sikia nikwambie, huwezi kuwa na nguo mpya kama hutoagi nguo ya zamani. Jifunze kutoa nguo kwa watu wengine na wenyewe waendeleze ulipoishia. Na usipeleke sasa ndio zimeshatoboka kabisa, wewe mwenyewe unaona kabisa hata ukikaa huku makalio yameshakuwa na yanaonekana, ndio unampelekea mtu mwingine, utaletewa na wewe iliyotoboka makalio.
Ukitaka kumpelekea mtu, kipeleke kwa mtu kilicho bora, na wewe utapata kilicho bora. Usione kimechanika huku nasema hiki hakivaliki. Peleka kilicho bora, sio kilichochanika, kilicho bora. Hii nguo umeamua kuivaa baada ya wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, baada unasema wacha nimbariki ndugu yangu, wacha nimbariki. Na yeye akivaa apate na yeye kwenda nayo sehemu. Hapo ndio utapata mpya. Yaani baba, mimi nashangaa mwaka huu wote sijanunua nguo mpya. Ulitoa? Ulitoa? Yaani baba, huu mwaka mgumu kweli. Hakunaga mwaka mgumu. Miaka yote ni mepesi. Yategemea na unatembea kwenye kanuni. Kuna watu wanashikilia vitu vyao, yani kiatu mpaka hakikishe kimechanika, yani hadi mbwa akinusa hivi anasema ni kila nakufa hapa. Ndio anaenda kugawa. Gawa kikiwa bado soli haijapinda, ili upate na wewe kilicho bora. Gawa kikiwa soli bado haijafanya nini? Haijaisha. Gawa kikiwa kina ubora, ndio na wewe utapata kilicho bora. Lazima tuwe na moyo wa kutoa, na mahali pa kwanza kabisa pa uwekezaji wa utoaji ni kumtolea Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akawa ananisemesha toka jana. Kila nilipokuwa nawaza juu ya swala hili, Mungu akanisemesha. Akaniambia hivi, akanipitisha mahali pengi ambapo sitaki, sio lazima vyote nikwambie, lakini nitaenda moja kwa moja kwake. Namkumbuka yule akida, yule jemedali wa kikosi cha Kirumi, alipoenda akasema hivi, naomba mkamwambie Yesu, naomba aje amponye mtumwa wangu. Ndio ujumbe wa mwanzo. Wale waliotumwa walienda kusema mengine kabisa kabla ya kusema walichotumwa. Wakafika kwa Yesu akasema hivi, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 7 utakutana nacho hapo. Wakasema mtu huyu amestahili kwenda kuhudumiwa na Yesu kwa sababu namba moja, analipenda taifa letu. Namba mbili, amelijenga sinagogi. Hivyo ombi lake la wewe kwenda, tunaona kabisa huyu mtu ana stahili. Bwana akawa ananifundisha, akaambia wafundishe watu wangu nguvu ya kustahili, kustahilishwa. Sio watu wote tunaoenda mbele za Bwana. Usidhani machozi matupu yanaweza kumshawishi Mungu. Lazima uwe unastahili. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba Mungu hagawigawi hivi hivi mpaka unastahili, akamwambia yule mama kwamba sikiliza, chakula cha watoto hawezi kupewa nani? Mbwa. Nini maana yake? Anasema kuna chakula cha watoto na kuna chakula cha nani? Cha mbwa. Sasa wewe anza kwa hiyo inamaanisha sisi mchungaji anatuita kwa sisi mbwa, sisi mbwa. Kama umeamua kuwa mbwa mbwa, kwa sababu kuna njia ya kutoka kuwa mbwa. Ukiondoka sema yani leo ibada ya leo mbaya. Nini? Tumeitwa mbwa. Sikia nikwambie, uwe ni wewe umeamua kubaki kuwa nani? Kwa sababu hata yule aliye mbwa leo anaweza kufanyika mwana kesho. Akasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kwa kuwa mbwa ama kuwa mtoto, uwezo huo umeushikilia wewe. Yaani unachagua uwe mbwa ama nani? Sasa unamlaumu nani akikuita mbwa kama wewe mwenyewe umegoma kutoka huko kwenye mbwa? Mchungaji hana hekima kabisa yule. Sitakanyaga tena ile madhabahu. Sikia nikwambie, wewe ni mbwa. Wewe ni nani? Ni mbwa. Utakayesema hivyo wewe ni nani? Mbwa. Tena sio wale ambao nawatunza mimi wale. Mbwa ule wa kienyeji kabisa. Mbwa koko kabisa anayepigwa huku bwa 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 bwa. Ukisema mchungaji hana hekima, wewe nani? Wewe mbwa. Kwa sababu gani? Yesu ndo aliyesema kwamba chakula cha watoto hapewi nani? Uchaguzi wa kuwa mbwa na wa kuwa mwana uko mikononi mwa nani? Wa kwako. Sasa unatulaumu sisi kwa uchaguzi wako.
Ukimpokea Yesu unatoka kwenye kundi la mbwa, unaanza kula baraka za wana. Umegoma kuokoka, unakuwa mbwa. Sio mimi, Biblia. Haleluya. Sasa unapoenda kwenye kiti cha rehema ama kiti cha enzi, hakikisha unastahili. Hakikisha unafanya nini? Unastahili. Kuna matendo yanayokustahilisha mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, kuna matendo yanayokustahilisha mbele za Bwana. Matendo haya yanakufanya ustahili. Unakuwa kama mti unaozaa. Unasafishwa, unazidi kuzaa sana. Sasa kuna watu wenyewe wanakazana mifungo, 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 hawatoi. Anafunga siku mia ngapi, lakini kwenye kutoa sema wow, hey, niwe mimi. Wow. Hapa anasema naongeza funga zingine 7. Najichanganya tu. Huo unakula tu. Vitu vingine acha tu. Kwa sababu lazima ustahili. Lazima kuna matendo ya maisha yako yastahili. Unapoenda mbele za Bwana, kila unachokifanya kinakupa wewe kustahili kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Haleluya. Hezekia alienda kwa Bwana akamwambiaje? Kumbuka Mungu, kila nilichokifanya kwako ni sadaka. Kumbuka Mungu, kumbuka siwezi kufa, kumbuka. Mungu alibanwa. Mungu akamwambia, hey, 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 Isaya, Isaya, njoo, njoo, hali ngumu kurudi. Kamwambia nimetengua kauli yangu, ataishi. Na alipewa kuishi miaka 15. Nini maana yake? Kwa hiyo miaka 15 mwenye akili unatengeneza vizuri, alafu ikifika miaka 14 unaweza kumwambia Mungu, au 13 unaambia Mungu, hivi unaponionaona mimi ni wa kuondoka kwenye hii miaka 15 ulionipa. Kumbuka nimekufanyia nini kwa miaka 13. Hivi kweli nimebakiza miaka miwili mitatu ya kuishi? Kumbuka Mungu ni wa kanuni. Ukiishi kwa kanuni utaona umilele. Ukiishi kwa kanuni utaona nini? Umilele. Acha kulalamika kwa swala la uchumi. Je, wewe ni mtoaji? Unajitoa kidhabihu? Usinunue AC basi ya mamilioni. Kwenye hiyo shilingi 1000 yako ulionayo kwenye kazi ya ufalme kuna kitu cha kufanya. Kuna bahasha pale zinaprintiwa kwa shilingi 500. Unaweza ukaenda kuprint hata bahasha moja. Wewe umekazana tu kutuchafulia bahasha. Tunaandika bahasha la fungu la 10 mwaka mzima utoi, halafu jina lako liko pale, na nitapitia zile bahasha. Mwaka uliopita kama umetuchafulia bahasha tutakuita. Nitakwambia wewe unaandika tu jina lako pale. Mimi na mtu fulani hajatoa fungu la 10 hata siku moja. Kwa hiyo inamaanisha hata ile shilingi 500 ameila ya Bwana ya bahasha. Nitakuita, nitakwambia bwana, umegoma kutoa fungu la 10, shauri lako, lakini 500 yetu turudishie kwa ajili ya kazi ya ufalme. Haiwezekani uandike jina lako hapo afu usitoe hata siku moja. Na kuna wengine ndio hivi vitabia zao, kila kanisa na bahasha na haonekani. Tutakufuatilia, tutakuita katika ulimwengu wa roho mpaka uje tukae chini tuulizane, we mwaka huu wote hujatoa fungu la 10, nini maana yake? Umetuchafulia bahasha. Halo, kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwenye utoaji watu wanasema yule mhubiri wa kwanza alivyoanza pale kwenye mazoea, yule alihubiri vizuri, yule wa pili ndo aliharibu. Kisa amegusa nini? Wewe ujue ni nani? Sijasema mimi, umesema wewe. Mungu akubariki sana. Bwana akafungue milango. Haleluya. Amen. Unaweza ukashika sadaka yako hapa. Njoo, njoo, njoo. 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 Ibrahimu alivyomtoa Isaka, kabla ya Isaka kutolewa, aliambiwaje? Tazama kuna nani? Mwana kondoo amenasa pembe zake kwenye nini? Kwenye kichaka. Haleluya. Hujapoteza, umeongeza. Yupo mwana kondoo amenasa pembe zake kwenye kichaka. Utakuja na kuushuhudia ya kwamba Bwana amekuongezea. Mungu akakubariki na kukuzidisha sana, akakufanyike ukawe baraka katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya.